Huku kila Mkenya akizidi kujizatiti katika kuhakikisha anapata cha kutia mdomoni kila kuchao, wengi wamehangaishwa na kupanda kwa gharama ya maisha na kupelekea kuzorota kwa uchumi. Jambo ambalo shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco lilijaribu kwa kiwango cha juu mwaka huu wa 2024 kuwasaidia Wakenya katika kuanzisha, kukuza biashara zao na kufanya miradi ya maendeleo na ya kuzalisha mapato maeneo tofauti hapa nchini. Shirika hili la ABC Empowerment Sacco linalomilikiwa na kanisa la Africa Brotherhood likitunzwa mara kadhaa kama shirika lililoimarika, la kuaminika na linalotoa huduma bora kwa wanachama wake.
Tulianzisha chama hiki kwa ili kunufaisha ama kuwanufaisha members wetu, kuempower our members ili waweze kujikimu kimaisha na kiuchumi.
Mwanzilishi wa shirika hili akiwa ni askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki, maono yake yameweza kusaidia maelfu ya Wakenya kujitafutia riziki na kujiwekea akiba.
Let us work together. Let us ensure that we grow by numbers so that other areas can improve.
Uongozi wa SACCO mkuu wake ni Archbishop ambao anaangalia kila kona. Kwa hiyo hakuna pesa ambayo inapotea. Pesa zako inakuwa inatunzwa, inawekwa kwa benki, na tena ukitaka unaletewa mara moja.
Mikopo ambayo hutozwa riba ya chini na kila mwanachama anaweza kumudu hupatikana katika shirika hili la ABC Empowerment Sacco, huku wanachama wakipata fursa ya kuanzisha biashara za kuzalisha mapato.
Iwapo umekuwa kwa chama kwa miezi 6, ukiweza ukijiunga na chama hiki kwa unahitaji kukaa ukiweka akiba miezi 6 ili uweze kufuzu kupata mkopo. Mikopo yetu, mkopo wa kwanza unapata mara mbili ya akiba na mkopo wa pili kuendelea unapata mara tatu.
Nikaenda nikachukua loan ingine, na yenye nilichukua juu nilikuwa nimewekeza iliongezeka, ukapata nimepata kiwango chenye kiko juu. Pia nikaeka pia kwa biashara, imekuwa ikinisaidia. Kwa hivyo nahimiza wenye hawajaingia, nawahimiza wajoin kikundi ya Empowerment Sacco juu inasaidia na haisumbui kama hizo loans zingine tunaona huku nje, mtu anakuja biashara yake vitu zake zinabebwa. Hii yetu ni nzuri, hata ukienda huko ukieleza unasikizwa. Pia huwa wanatuma watu wanakuja kututembelea, wanaona venye tunaendelea na wanatuhimiza tuendelee kuwekeza ndio tupate kiwango cha juu zaidi.
Wazee, vijana na watoto wakipata fursa ya kujiunga na shirika hili. Lengo kuu la shirika hili kwa kanisa na kwa Wakenya kwa ujumla ikiwa ni kusaidia kujiinua kutoka maisha ya chini, angalau kuboresha maisha yao kupitia kujenga, kuanzisha biashara, kusomesha, kufanya ukulima, kufanya miradi ya maendeleo katika boma zao na hata katika makanisa.
Maana kupitia hii benki ya sacco langu la ABC nimefaidi sana, maana imeweza kuniinulia biashara yangu kiwango kutoka retail mpaka wholesale, na pia imeweza kuniwezesha hata kusomesha watoto. Imeweza pia kunisaidia katika kufanya miradi mingi ikiwemo mradi wa maji ambao iliweza kunichimbia damu na ambayo iko maeneo ya Kitise, na pia ikanisaidia katika kununua karatasi za kuweka ile damu, zile dam liners.
Kujiunga na shirika la ABC Empowerment Sacco unahitajika kutembelea kanisa lolote la ABC karibu na maeneo yako ili kujisajili na kikundi cha kanisa hilo. Waratibu nao wakisaidia kubuni vikundi zaidi na kuwahamasisha wanachama wapya kuhusu shirika hilo na utaratibu wake.
Tunaendelea kusomesha washiriki wote ama washiriki wote wa MBC, kila mshirika aingie kwa sacco. Tunawahimiza wote, kila mtu awe ni mshiriki wa ABC Empowerment Sacco, kwa sababu hii sacco tangu ikuje imesaidia members wengi sana. Kwanza huku Kitui watu wameingia sana, wamesaidika, wengi wamechukua loan, wameweka biashara, wengi wamepeleka watoto wao shule, wengi hata wamejenga.
Caro Christopher, Undugu TV.